Mtazamaji, kama ni tulivyosha kueleza toka mwanzo kwamba tutazungumza na kada mbalimbali za watumishi wa Utawala Pre and Primary School, lakini pia hapa tunaye mjumbe hapa atatuambia ni nani Utawala Pre and Primary School, lakini pia na kile ambacho kipo hapa. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tuambie jina lako, lakini pia wewe ni nani Utawala Pre and Primary School. Tazama kama
Okay, majina yangu ni Nixon Livingstone Njau. Mimi ni mwalimu mkuu wa Utawala Pre and Primary School. Yeah, hiyo ndio nafasi yangu, lakini vile vile pia ni sehemu ya walimu, na katika Utawala Pre and Primary School tunakuwa na watoto kuanzia baby class mpaka darasa la saba, ambapo wanafunzi wanapata elimu kupitia mtaala wa Tanzania, lakini vile vile pia wanatumia lugha ya Kiingereza na tunawafundisha pia somo la Kifaransa kama sehemu ya kujua lugha nyingine ya ziada, lakini pia tunawafundisha na lugha ya taifa pia Kiswahili kama somo, lakini zaidi tumejikita kutumia lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo watoto wanajifunza kwa namna hiyo, na kwa nafasi yangu kama mkuu wa shule ninakuwa nasimamia wafanyakazi ambao ni walimu pamoja na wafanyakazi wasio walimu kwenye idara tofauti tofauti, na kiujumla tunaweza kusema kwamba tuna timu nzuri ya wafanyakazi ambayo inafanya majukumu yanaenda vizuri na watoto wanapata malezi mazuri, wanapata elimu nzuri kutokana na timu nzuri ambayo nilio nayo, na mimi ninajivunia kuongoza timu nzuri namna hii.
shule hii ina tofauti gani na shule zingine?
Utofauti wa shule hii na shule nyingine, cha kwanza tunasimamia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni taaluma kwa wanafunzi. Tunahakikisha kwamba wanafunzi kwa madarasa yote au kwa darasa husika, mwanafunzi anapata kile ambacho alistahili kukipata, ambacho kitamsaidia yeye kupanua maarifa yake. Lakini si kupanua maarifa tu, lakini hata kwenye ushindani wa kimitihani. Tukiangalia mwaka jana 2024 tulifanya mtihani wa darasa la saba kwa mara ya kwanza, na kwa kweli kwa namna ambavyo tulivyokuwa tumewaandaa watoto, walijitahidi, walifanya vizuri sana, na hatimaye pia tulipata watoto ambao wamechaguliwa kwenda kwenye shule za vipaji maalum, kitu ambacho tunajivunia sana, na tunaweza tukaona hii ni tofauti kati ya Utawala na shule nyingine. Lakini pia mbali na taaluma, kwenye suala la nidhamu, tunasisitiza sana nidhamu na tunahakikisha watoto wanakuwa na nidhamu, si upande wa shuleni tu, lakini hata nyumbani na hata kwenye jamii ambazo wanazotoka. Sasa na hapa tuna msemo mmoja, tuna msemo mmoja ambao unasema kwamba discipline is the mother of success, kwamba nidhamu pekee ndio mbinu sahihi ya mafanikio yote, na watoto wanakwenda nayo na inatusaidia sana. Kwa hiyo utofauti wa Utawala ni kwanza taaluma inayotolewa, lakini vile vile pia nidhamu ambayo inayosisitizwa, lakini pia na mambo mengine yanafanya Utawala iweze kuwa ni seme ni unique na shule nyingine. Viko vingi sana. Mfumo wetu wa uendeshaji taasisi kwa wafanyakazi, zile motivations kwa wafanyakazi, mazingira rafiki kati ya uongozi na wafanyakazi wengine, lakini vile vile pia na zile huduma rafiki na ukaribu pamoja na wazazi ambao ndo wateja wetu pia. Sasa hivyo vyote vinafanya Utawala inakuwa ni tofauti na shule nyingine. Hata ukiangalia pia tunasema jina lenyewe ni Utawala.
Aha, moto shule hii ni Upi?
Moto wa shule tunasema utmost for the highest, ya kwamba tunajitahidi kufanya kila liwezekanavyo kwa ajili ya kupata matunda mazuri, matokeo mazuri, kila kitu kiwe kizuri. Utmost for the highest.
Kila tunachofanya ni kiwe kwa matunda mazuri au kipate matokeo makubwa na mazuri zaidi. Ndio moto wa shule hii. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada, lakini zaidi tu ni kwamba tutaendelea.